Karibu sana Emmanuel, na kama utakuwa unanisikiliza naomba uweze kutuma ujumbe wa kwamba unanisikiliza katika webinar hii. Mzawalu Katunzi, karibu sana. Naomba ishara kwamba unanisikia katika webinar hii. HTC1, naomba pia unipe ishara kwamba unanisikia katika webinar hii pia. Karibuni sana, karibuni sana. Tutaongeza dakika zingine 5 kwa wale ambao bado hawajajiunga na sisi ili waweze kuungana na sisi katika webinar hii. Kama una marafiki, naomba uweze kushare na wao link ambayo tumeweza kutuma kwenye grupu ili waweze kuungana na sisi katika webinar ya leo. Webinar ya leo ni muhimu sana, haswa kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, mjasiriamali. Naomba ushare na wenzako pia ambao unajua wanahitaji kuweza kusikiliza kitu fulani au kujifunza kitu fulani katika webinar ya leo pia. Naombeni tuzidi kushare na wengine kwa sababu tuna muda mchache kwenye webinar hii, tuna nusu saa kuweza kujifunza katika webinar leo. Kwa hiyo naomba tuweze kushare na wengine ambao bado hawajaweza kuungana na sisi online katika webinar ya siku ya leo ili tuweze kuanza inapofika saa 3:05. Tubakiwa na dakika 5 tu. Wale ambao watakuwa tayari wako online tutaanza nao moja kwa moja bila kupoteza muda ili tuweze kunufaika na yale ambayo tumeweza kuiandaa katika webinar leo. Muda ni kitu muhimu.
Naona muda umeshafika na ningeomba tuweze kuanza webinar siku ya leo kwa watu ambao tayari wameshaweza kuungana na sisi katika webinar. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha katika webinar ya siku ya leo kwa wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuweza kuungana na sisi katika webinar siku ya leo. Na imani kuna vitu ambavyo utaenda kujifunza katika webinar siku ya leo ambavyo vinaweza vikaenda kunufaisha katika biashara au shughuli zako za kijasiriamali ambazo unazifanya pia. Inawezekana kuna wengine ikawa ni mara ya kwanza kuweza kukutana na mafunzo haya ambayo huwa tunayatoa katika online, na inawezekana ni watu wengine sura hii ni ngeni. Kwa majina mimi naitwa Lazaro Samwel, mimi ni kocha wa maisha, mwandishi wa vitabu na mjasiriamali, lakini kwa upande mwingine ni mwanzilishi wa Akili ya Ushindi Academy ambayo tunabase sana sana katika kufundisha watu katika masuala ya biashara, mambo ya ujasiriamali, lakini vile vile na maendeleo binafsi, kuweza kujitambua na kuweza kujua karama uliokuwa nayo iweze kunufaisha katika maisha yako. Siku ya leo watu wanaweza kujiuliza maswali mengi sana kwamba katika webinar hii tunaenda kujifunza kitu gani au tunaenda kunufaika na kitu gani sana sana ambacho kitatusaidia katika maisha yetu. Siku ya leo kitu ambacho tunaenda kujifunza, tutaenda kujifunza jinsi ya kutumia WhatsApp kibiashara. Inawezekana ni topic ambayo itakushangaza kidogo kuweza kujiuliza mbona WhatsApp ninayo kila siku na nafanya nayo biashara kila siku. Sasa nijifunze kinamna gani kuweza kutumia kibiashara. Nikwambie kitu kimoja kwamba kuna watu wengi sana ambao wanatumia WhatsApp lakini ile WhatsApp haiwanufaishi kibiashara au haiwasaidii kuweza kukuza biashara walizokuwa nazo, haiwasaidii kuweza kuongeza mauzo wala utafutaji wa masoko katika biashara walizokuwa nazo. Kitu kilichobaki ni kwamba picha iliyopo ya WhatsApp ni kwamba watu wengi wanajua WhatsApp wanaitumia kwa ajili ya kuweza kuchat na kufanya refreshment na mambo mengine yale ambayo wanajua au na mawazo mengine ambayo wamekuta katika jamii husika. Lakini wengi hatujui kwamba WhatsApp ni moja kati ya mtandao ambao unaweza kutumika kibiashara na ukaweza kusaidia katika biashara yako kwa asilimia kubwa. Sasa unaweza kuwa unajiuliza maswali kwamba Lazaro anaongea kitu gani hichi? Mbona mimi WhatsApp ninayo na naitumia kila muda? Wewe unaongea kuhusu kitu gani? Lakini kitu ambacho tutaenda kujifunza katika utumiaji wa WhatsApp kibiashara au utegemeo kitu ambacho tutakipata katika webinar hii ni kwamba katika webinar hii mwishoni utajifunza jinsi ya kutumia WhatsApp yako kuweza kusaidia kuweza kutafuta masoko na kuweza kunufaika na watu ambao unao katika magrupu yako WhatsApp au katika WhatsApp uliokuwa nayo. Kwa sababu idadi kubwa sana watu ni kwamba wana magrupu ya WhatsApp mengi sana, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuweza kunufaika na wale watu ambao wanao katika WhatsApp group walizokuwa nazo. Na hii inawezekana kwa sababu WhatsApp wanaichukulia kikawaida. Inawezekana mtu unaangalia WhatsApp uliokuwa nayo kama ni sehemu ya kuweza kuchati, kama ni sehemu tu ya mawasiliano kikawaida, kwamba unawasiliana na watu na vitu vimesha, lakini kumbe WhatsApp ni kitu ambacho ni muhimu sana katika biashara ambayo unaifanya. Kuna kitu kimoja ambacho tunafundishwa na kinaitwa ni sales funnel, kwamba mfereji wa mauzo. Sasa kuna watu ambao ukikuta katika mitandao ya kijamii, inawezekana ikawa ni Facebook, inawezekana ikawa ni Instagram, wana watu wachache sana ambao wanawafuatilia, lakini wana magrupu mengi sana ya WhatsApp ambayo wanashindwa kuweza kujua ni namna gani wanaweza kunufaika nayo yaweze kuwasaidia kuuza vizuri katika biashara walizokuwa nazo, au waweze kutafuta masoko ambayo yatawanufaisha katika biashara walizokuwa nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku katika webinar hii kitu ambacho utaenda kunufaika nacho ni kwamba utaenda kuona mianya ambayo unaweza ukaitumia katika WhatsApp kuweza kunufaika nayo kibiashara katika biashara ambayo unaifanya. Nikwambie kitu moja ambacho inawezekana watu wengi hawakijui. Kuna takwimu ambazo zinasema kwamba kwa sasa hivi watumiaji ambao wako active katika matumizi ya WhatsApp ni wako bilioni 1. Wale nasema kwamba wale watu ambao wako active katika matumizi ya WhatsApp wako active, watu ambao wako active kila siku wako bilioni 1. Kwa mwezi watu ambao wako active katika matumizi ya WhatsApp wako bilioni 1.5. Lakini kwa siku message ambazo zinatumwa katika WhatsApp ni bilioni 60. Na inawezekana kwa kitu kingine ambacho hapa nilikiacha, lakini kuna makampuni zaidi ya 200 ambayo yanatumia WhatsApp kibiashara. Kwa hiyo swala la kujiuliza au swali la kuweza kujiuliza wewe ambaye leo ni kwamba je, Watu hawa wote ambao wako active kwa siku, kwa dunia nzima kwa ujumla, unawatumiaje kuweza kunufaika nao katika biashara uliokuwa nayo?
Ah,
Message ambazo unazituma ni message za namna gani kuweza kunufaisha katika biashara uliokuwa nayo? Magrupu ya WhatsApp uliokuwa nayo na watu ambao wako active katika yale magrupu, unawatumiaje ili uweze kunufaika nao katika biashara uliokuwa nayo? Hayo ndio maswali ambayo ni muhimu nataka uweze kujiuliza. Sasa ni kitu gani kingine ambacho kinafuata? Kuna vigezo vitatu ambavyo mteja anavizingatia kufanya biashara nayo, hasa kwa kutumia WhatsApp.
Ena mamlaka
Kuna vigezo vitatu ambavyo mteja huwa anavizingatia kufanya biashara nayo. Sasa watu wengi, kitu ambacho huwa wanakikosea, wanadhani kwamba kutuma matangazo, kuweka bei katika magrupu wa WhatsApp waliokuwa nayo itawasaidia kuweza kufanya biashara vizuri, kupata wateja au kufanya mauzo mazuri katika biashara walizokuwa nayo. Hao ni makosa makubwa sana ambayo watu wengi wanafanya, na ndio kitu ambacho kinasababisha watu wengi wanashindwa kupata matokeo mazuri ya biashara zao kupitia WhatsApp, kwa sababu wanatuma matangazo, wanatuma bei, watatuma labda maelekezo, namba za simu, watatuma labda maeneo ambayo yanapatikana kutokana na biashara ambazo wanazifanya, lakini mwisho wa siku wateja wameshazoea kuona vile vitu.
Haya.
Lakini kumbe kitu ambacho ni muhimu, lazima tuweze kusoma saikolojia ya mteja katika vitu ambavyo tunaviuza. Ni lazima tujue kwamba huyu mteja anawaza nini au huwa anawaza nini kabla ya kuweza kufanya maamuzi ya kuchukua huduma au bidhaa ambayo tunaiuza. Kwa sababu unaweza kuangalia kwamba unakuta kwamba una tangazo umelituma, lakini ile tangazo hakuna mrejesho, kuna mtu hawezi kujibu. Ile tangazo unatuma katika group lako la WhatsApp, lakini mwisho wa siku hakuna mtu anayekutafuta kuweza kuhitaji huduma yako. Lakini kumbe kuna vitu ambavyo unavikosea katika utumaji wa matangazo yako, kwa sababu haujui saikolojia ya mteja ni ikoje katika matangazo ambayo unayatuma. Sasa nataka leo tuweze kujua akili ya mteja huwa inawaza nini unapotuma tangazo, au ukitaka tangazo lako mteja aweze kulitilia maanani, unataka ufanye nini au unataka uelewe nini kwamba huyu mteja anawaza nini? Kwa sababu ndio changamoto kubwa ambayo inakufanya matangazo unatuma kwenye WhatsApp hayafanyi kazi. Utaweka picha nzuri, utaweka bei, lakini mwisho wa siku watu hawakutafuti, na kuna watu wengine ambao unakuta wanatafutwa katika biashara zao kutokana na matangazo ambayo wanatuma. Sasa kuna somo lingine ambalo tutaliandaa, itaonyesha ni namna gani utakaoweza kuandika matangazo yako kusudi uweze kuvutia wateja katika biashara uliokuwa nayo, kwa sababu WhatsApp tunaitumia ni kama chanzo cha kuweza kusaidia kuweza kupata wateja ambao watachukua huduma au biashara ambayo unaifanya, huduma au bidhaa ambayo unauza katika biashara yako. Kwa ni vitu gani ambavyo mteja huwa anavizingatia kufanya biashara na wewe au kuzingatia wewe kufanya biashara na wewe kupitia WhatsApp? Unaweza kusema kwamba ni daraja letu ambalo linatusaidia kuweza kufanya biashara. Cha kwanza kabisa ambacho tunaweza kuelewa, mteja atakutilia maanani kama anakufahamu. Sasa wewe utahangaika kutuma matangazo katika magrupu ya WhatsApp uliokuwa nayo, utahangaika kuweka bei, utahangaika kupiga picha nzuri, lakini kama mteja hawezi, kama hakufahamu, hawezi kutilia maanani katika tangazo uliokuwa nalo katika magrupu yako ya WhatsApp. Unajua katika grupu fulani la WhatsApp leo, lakini mwisho wa siku unashangaa kwamba mtu hakutilii maanani, unatuma matangazo wiki nzima hakuna mtu aliyekutafuta hata mmoja. Ni kwa sababu wewe unaingia katika magrupu ya WhatsApp, lakini lengo uliloko nalo ni unaingia kwa kutafuta watu waanze kukupatia kitu kwanza wewe kabla wao kuweza kuona utaweza kuwapatia nini katika grupu ambalo umeweza kuungana nao. Sasa unaweza ukafanya kitu gani ambacho kikafanya watu waweze kufahamu katika grupu la WhatsApp ulilokuwa nalo? Nikupe mfano mmoja ambaye ni mdogo sana mfupi ambao unaweza kufanya ukaelewa vizuri zaidi. Unapo katika halaiki ya watu, utaka ufahamike, unataka kufanya nini? Hauwezi kusema unyamaze kimya. Ukiungana katika kundi la watu, utaka ufahamike, ni lazima uweze kujitambulisha. Sasa na wewe unapo katika grupu la WhatsApp ni lazima ujue kwamba wewe ni kama umeungana katika umeungana katika wewe umeingia katika halaiki ya watu ambao hawakufahamu. Hivyo ni lazima uweze kujitambulisha. Utajitambulishaje? Aidha wewe kama ni mfanyabiashara lazima uweze kujitambulisha kwa njia ya video, uweze kujitambulisha kwa mfumo wa audio, uweze kujitambulisha kwa mfumo wa makala. Hizi ni njia tatu ambazo unaweza kuzitumia watu wakaweza kufahamu katika magrupu WhatsApp ambao ulikuwa nao. Sio unaingia unaanza kutuma picha, unaanza kutuma huduma au bidhaa uliokuwa nayo. Watu hawatajali kile kitu ulichokuwa nacho kama hawataona namna gani unawajali katika magrupu uliokuwa nayo ya WhatsApp uliokuwa nayo. Sasa wewe unaweza kuwa hauoni impact yoyote katika biashara unayofanya kwa sababu unahangaika kutafuta watu wakupatie kitu fulani.
Hicho kitu ambacho tutaweza kuizingatia sana sana. Lakini kitu cha pili, mteja atakutilia maanani kama anakupenda. Mtu atakupenda namna gani? Au unapo katika magrupu WhatsApp, mtu atakupenda kinamna gani? Ndio utakuja katika namba moja kwamba utumie mfumo wa video, utumie mfumo wa audio, utumie mfumo wa makala. Lakini katika hii mifumo mitatu ambayo utaitumia kuweza kutambulisha bidhaa yako, kuweza kutambulisha huduma yako, ni lazima uweze kuwapa watu huduma ya bure, waweze kujua kwamba huyu mtu kuna value ambayo anaitoa au kuna thamani ambayo anaitoa kabla sisi kuhitaji kuweza kumlipa. Yaani kama ni wewe kuna biashara ambayo unaifanya, kama kuna huduma ambayo unaitoa, usiharakishe sana kuanza kuituhitaji sisi tukupatie fedha. Lakini hebu anza kwanza kutulisha thamani fulani kusudi tuanze kujua kitu ambacho unakitoa ili tukupende. Na tukishakupenda kuna vitu vingine ambavyo huwa vinafuata kibiashara zaidi ambacho nitakwambia. Kwa hiyo ili mteja aweze kupenda au watu waweze kukupenda katika magrupu ya WhatsApp uliokuwa naye, usianze kwa kwanza kwa demand ya kupatia kitu fulani kutokana na biashara au huduma ambayo unaitoa. Anza ku provide value kwa zile njia ambazo umejitambulisha nayo katika magrupu ya WhatsApp. Tumia zile njia. Toa value for, I mean provide value for free. Toa uthamani kwa bure. Kama ni biashara, elezea biashara yako, elimisha watu kujua biashara yako au juu ya huduma yako kwamba inawasaidia namna gani. Kama kuna watu wengine na matatizo na unajua kabisa unaweza kuwasaidia, jitoe wasaidie wale watu kutokana na huduma ambayo unaitoa. Watu wakishaona kwamba una uthamani fulani ambao unawapatia, watakupenda. Lakini pia kitu cha tatu ni mteja atakutilia maanani kama anakuamini. Na nikwambie kitu moja kwamba kuna msemo mmoja ambao unasema kwamba watu wakikupenda watakusikiliza na wakikuamini watafanya biashara na wewe. Ndio maana kwa nashare na wewe vitu hivi vitatu ambavyo mteja huwa anavitilia maanani. Kwamba mteja akikupenda atakusikiliza, atatilia maanani matangazo ambayo unatuma katika WhatsApp yako, atatilia maanani makala ambazo unazituma katika WhatsApp group, atatilia maanani zile video ambazo unazituma katika WhatsApp group ulizokuwa nazo. Akishaona kwamba huyu mtu anafanya kitu consistency, sio mbabaishaji, ana provide value, anatuelimisha, Anatusaidia katika changamoto ambazo tulikuwa nazo katika magrupu ya WhatsApp, watu watakupenda alafu watakuamini. Wakikuamini ndo wakati ambapo unasema kwamba ni lazima sasa uanze kutengeneza bidhaa ambayo itakufanya unufaike na yale magrupu ya WhatsApp uliokuwa nayo, ambayo tunasema kwamba ambayo uliweza kama kujitambulisha, alafu pia ukafanya watu waweze kupenda, watu wakakuamini. Mtu akikupenda atakusikiliza. Mtu akikuamini atafanya biashara na wewe. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo unataka kuvielewa kwamba saikolojia ya mteja huwa inakuwaje, hata katika magrupu ya WhatsApp unayokuwa nayo, ni uweze kuvielewa zaidi. Lakini kwa ajili ya muda, hebu tuende mbele tujue kwamba somo lingine tunajifunza nini. Lakini kuna kitu ambacho tunaweza kuzingatia kwamba kabla ya kuposti, jiulize maswali haya muhimu ili uweze kunufaika na WhatsApp yako. Kuna maswali ambayo utakayoweza kujiuliza kabla ya kuweza kutumia WhatsApp yako kibiashara. Haya ni maswali muhimu sana ambayo utakayoweza kuyazingatia ili uweze kunufaika na WhatsApp yako. Swali la kwanza ambalo utaweza kulizingatia. Swali la kwanza, unataka kumlenga nani? Sio kila group la WhatsApp ambalo utajiunga litakunufaisha kwa biashara au shughuli yako ya kijasiriamali uliokuwa nayo. Kwa hiyo ni lazima uweze kuangalia. Swali la kwanza ambalo utakaweza kuliangalia wewe kama mfanyabiashara au mjasiriamali, ni lazima uweze kujiuliza unamlenga nani katika biashara ambayo umeweza kuianzisha kwa kutumia WhatsApp yako. Au unapotaka kutumia WhatsApp yako, unataka kumlenga nani haswa haswa. Kwa hiyo ni lazima pia katika yale magrupu wa WhatsApp ambayo utakuwa nayo, ni lazima uangalie umri wa watu waliokuwa nao, ni lazima uangalie kazi, uangalie na kipato cha watu. Na utajuaje hivi vitu? Ile chatting uliokuwa nayo, ile jinsi unavyojisocialize na watu katika magrupu WhatsApp uliokuwa nayo, utajua watu ni wa umri gani, hawa watu wana kazi gani, na watu wana kipato gani. Hiki ni kitu muhimu sana sana, kwa sababu unavyojua utamlenga nani, unajua utampa bidhaa gani. Tatizo kubwa la watu tunapotumia WhatsApp group, tunataka tuuze kwa kila mmoja katika group tuliokuwa nalo. Kwamba kama una group unataka bidhaa kuiuze kwa kila mmoja, kiasi kwamba inakufanya unakosa wateja, au unawekeza nguvu sana kiasi kwamba unapoteza muda kwa watu ambao sio sahihi kwa biashara au kwa bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Kitu cha pili, unataka kutatua tatizo gani? Umemlenga mtu fulani, umelenga vijana, umelenga wazee, umelenga kina mama, umewalenga kina kaka, lakini je, unataka kutatua tatizo gani? Hii ni changamoto ya wafanyabiashara wengi sana. Tunaanzisha biashara lakini ukimuuliza mtu kwamba unataka kutatua tatizo gani katika biashara yako, hajui. Au biashara yako au huduma yako, bidhaa yako ina tatizo gani, hajui. Na hii ndio changamoto ambayo inakufanya unakosa wateja katika biashara uliyokuwa nayo. Kwa hiyo kama leo unatumia WhatsApp na unaona kwamba haupati matokeo mazuri, Hebu jiulize, rudi jiulize, biashara yako uliweza kuianzisha, ulimlenga nani na unatatua tatizo gani? Kama unaona biashara yako haitatui tatizo lolote, ndio chanzo ambacho kinafanya unashindwa kupata wateja katika biashara uliokuwa nayo. Kwa sababu kama biashara yako haitatui kitu chochote, usitegemee ukapata mteja. Mimi sasa ngaje katika biashara yako au kuchukua huduma yako, bidhaa kama najua hakuna utatuzi ambao utapata katika bidhaa huduma uliokuwa nayo. Kwa hiyo hili ni muhimu, lazima ujue unapotumia WhatsApp group yako, unapotumia WhatsApp katika magrupu uliokuwa nayo, katika ujumbe ambao utakuwa unaushare wa huduma bidhaa uliokuwa nayo, ni lazima ujumbe wako uweze kulenga wale watu au watu fulani ambao unatatua pia tatizo fulani. Kama ni vijana, unapojipromote katika WhatsApp yako, ni lazima ujumbe wako uweze kulenga vijana na uoneshe wale vijana kwamba unaenda kutatua tatizo gani ambalo wanalo. Hiyo itakusaidia. Swala tatu, kwa namna gani? Umejua kwamba mimi nataka nimelenga watu wa namna fulani. Umeelewa pia kwamba natatua tatizo fulani, lakini wale utatatua yale matatizo uliokuwa nayo kwa namna gani? Tumesema kwamba WhatsApp tunatumia ni kama daraja la kutusaidia kuweza kuuza huduma au bidhaa tuliokuwa nayo. Na tunapouza huduma au bidhaa tuliokuwa nayo, ina maana tunauza solution, tunauza utatuzi. Kwa WhatsApp inatusaidia sisi tuweze kuuza utatuzi watu wanaohitaji katika magrupu WhatsApp ambao kwa wateja ambao tumeweza kuwalenga. Sasa utawezaje kuwachukua wale watu au utawezaje kuteka wale watu uweze kuwaleta, uweze kuwatatulia matatizo waliokuwa nayo? Unaweza ukaamua matatizo yao, unaweza ukatumia mbinu ya kutumia video, unaweza ukatumia mbinu ya kutumia sauti, unaweza ukatumia makala, au unaweza ukatumia quotes. Hivi inaweza kukusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kutengeneza uthamani katika biashara uliokuwa nayo kwa kutatua matatizo ya watu.
Ameweza kupumzika.
Mfano kama ni mimi hapa Lazaro Samwel, jinsi ninavyofanya, huwa nakuwa na video, huwa nakuwa na makala na huwa nakuwa na podcast ambazo zinasaidia kuweza kutatua matatizo uliokuwa nayo. Ni idadi kubwa sana watu ambao huwa na wacoach. Wengi wanapata solution kwa makala ambazo wanaziandika, video ambazo wanatengeneza YouTube, lakini vile kwa podcast nilizokuwa nazo. Kwa hiyo lazima na uweze kujiuliza kwamba kama ni biashara au ni huduma, ile huduma au bidhaa ambayo unayo unataka uweze kutatua matatizo ya watu kwa namna gani? Kama ni bidhaa, lazima uweze kujua kwamba bidhaa yako utapresent namna gani katika WhatsApp uliokuwa nayo, katika magrupu WhatsApp uliokuwa nayo, uweze kutatua matatizo ya watu ambao umeweza kuwalenga katika WhatsApp yako. Lakini kitu cha nne ambacho utakuwa pia kukizingatia, swali ambalo unataka kujiuliza ni grupu gani ambao linaweza kupa matokeo mazuri ili uwekeze muda kujenga wateja wa kudumu. Nikwambie kitu kimoja, wafanyabiashara wengi sana huwa tunatumia muda wetu kwa watu ambao tunajua hawatanunua bidhaa au huduma tuliokuwa nayo.
Sorry.
Watu ambao tunajua kwamba hawa sio wateja lakini wasumbufu. Kwa hiyo hata unapokuwa na WhatsApp katika magrupu uliokuwa nayo, ni lazima uweze kujiuliza ni magrupu ambayo yanakuwa na watu active ili uweze kuinvest muda ambao utakuwa na faida katika biashara huduma uliokuwa nayo.
Habari dada. Nzuri, karibu. Asanteni.
Ni lazima uweze kujiuliza kwa sababu sio kila group inaweza kunufaisha. Kuna magrupu mengine ambayo unaweza ukatuma tangazo lako ambalo linahusiana na bidhaa au huduma fulani na usipate response nzuri kwa sababu umelenga group ambalo sio sahihi, au unatuma kitu ambacho sio sahihi, unatuma huduma au bidhaa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima uweze kujua magrupu gani ambayo yako active, gani ambayo yako active, baada ya kugundua yale matatu ya nyuma, baada ya kuweza kujijibu vizuri,
Kama kwa kweli sijajua, labda pale kwa nani, kwa Alfani, maana nimetoka yeah.
na unatakiwa kuweza kuinvest muda wako kusudi uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia ni magrupu gani ambayo natakiwa nibaki nayo, ni invest muda kutosha ili niweze kunufaika na WhatsApp niliokuwa nayo. Usihangaike sana kuwa na magrupu mengi ya WhatsApp sio kunufaisha kwa chochote. Ondoka katika ile magrupu, tafuta magrupu ambayo yako active, ambaye atakusaidia katika biashara au shughuli yako ya ujasiriamali uliyokuwa nayo.
Uende taratibu unatuacha njiani.
Lakini kitu cha mwisho, wateja wangu katika grupu wanakuwa active muda gani? Hichi ni kitu kingine ambacho ni muhimu sana. Kwa sababu licha ya kwamba utajua kwamba kuna magrupu ya WhatsApp, group fulani ambalo liko active, group hili likoje na hivi likoje, lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu, lazima uweze kujua ile magrupu ya WhatsApp yanakuwa active muda gani, ni asubuhi, ni mchana au ni jioni, kusudi unapotuma tangazo la huduma au bidhaa uliokuwa nayo kwa lengo la kuweza kutafuta masoko au kwa lengo la kuweza kutafuta mauzo ya bidhaa, ni lazima uweze kujua kwamba magrupu yako ya WhatsApp yako active kwa muda gani.
Ingia huko nataka nione kinacho.
Kisha jua vile itakuwa kwa urahisi kwamba matangazo unatuma hayatakuwa yanaenda bure, yatakupa matokeo mazuri, kwamba unapotuma tangazo linakupa mrejesho mzuri, kwa sababu huu ni unajua kabisa ni muda ambao watu wako active. Mfano mimi Nina magrupu ambayo najua kabisa kwamba magrupu yanakuwa yako active na muda gani ambayo yako active. Mimi mfano kwa asubuhi huwa na share jumbe zangu kuanzia video au ni makala au nini na nini kuanzia mida ya saa 4, kwa sababu najua ni muda ambao watu wametulia na kunywa chai, wameshika simu. Mchana najua muda ambao nitashare na watu podcast zangu, makala yangu, video zangu ni mida ya saa 7 mpaka saa 8, kwa sababu najua ni muda ambao watu wanakuwa na muda wa kula kuanzia saa 6 mpaka saa 8. Watu wanakuwa na muda wa kula na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo watakuwa wameshika simu na kuweza kuangalia katika WhatsApp zao. Jioni najua kwenye mida kuanzia saa 2 mpaka saa 4 watu watakuwa wametulia katika familia zao, wameshatoka kazini, wamepumzika kwenye TV, wengine wameshika simu. Pale utakuwa na audience wengi, unajua hapo watu wengi watakuwa active kuweza kuangalia katika WhatsApp au kuchat na vitu vingine. Kwa hiyo muda ambao naweza kutuma matangazo, kutuma makala zangu au naweza kutuma kwamba matangazo nilikuwa nayo. Kwa ni muhimu sana kuweza kujua magrupu ya WhatsApp uliokuwa nayo ni magrupu gani ambayo sawa nimeamua kuweza kuinvest muda wangu na yanakuwa active kwa muda gani, kusudi matangazo yako yasiwe yanaenda bure. Sio kila muda ni muda wa kuposti tu. Kuna watu ambao unaweza kukuta wanaposti kila muda, na ndio kitu ambacho kinawasababisha washindwe kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu wanadhani kila muda watu wana muda.
Mbona ueleweki ndugu yangu?
Kumbe kuna muda ambao watu wako active na kuna
Eh?
Mbona ueleweki?
muda ambao watu hawako active.
Nilikuwa natafuta mtandao, unajua niko kwenye mkutano online, sasa mtandao ulikuwa unasumbua. Eh,
Kufikia hapa kwa siku ya leo, ningependa kukushukuru wewe ambaye
Oh, toka hivyo ndo darasani umezunguka nini?
niko kwenye mkutano online.
umeweza kuchukua muda wako kujifunza kitu fulani katika webinar siku ya leo. Sasa tumebakiwa na muda mchache sana, na ningependa kukaribisha kama utakuwa na maswali, kama utakuwa na maswali uweze kuuliza swali ulilokuwa nalo ili niweze kujibu kutokana na jinsi utakavyouliza.
Ah.
Wewe ning'iniza huko na wewe uhangaike.
Kuacha hivi hivi.
Hiyo kama tumepata
Kumbuka tuna mafunzo mengine ambayo yapo katika YouTube channel yetu. Kuna YouTube channel, ukienda katika YouTube search Lazaro Samwel, kuna mafunzo ambayo tunaweka. Subscribe kule uweze kujifunza zaidi.
Stefani.
Kwa hiyo kwa muda huu ambao tumeweza kubakiwa nao, naomba niweze kukaribisha kama utakuwa na swali ili niweze kusaidia pia kwa shida ambayo utakuwa nayo.
Hadi tunaenda juzi.
Kama utakuwa na swali nikukaribisha, kama utakuwa na swali ya Mr. Mzawalu, naomba ni ku unmute. Karibu Mr. Naomba kama utakuwa na swali, kama utakuwa na swali. Huawei GR3 2017 una swali? Naomba kama utakuwa na swali, kama utakuwa na swali. Mtu mwenye swali tafadhali. HTC1 naomba uweze kujiunmute. Mr. Mzawalu una swali?
Nilikuwa na shauri tu hizo background hizo nani audios zinatusumbua kwa wasikilizaji huko.
Na okay.
Kwamba ongee nao vizuri ili wafanyeje wao wana mute sauti hizo.
Sawa, sawa, hilo tutalifanyia kazi pia. Na nini ukuje?
Haya.
Mtu mwenye swali, kama una swali. Mr. Jacob Mushi, labda una cha kuongeza kwa muda ambao umebaki?
Aha, habari za muda huu.
Salama, salama kabisa.
Unanisikia?
Nakupata vizuri.
Aha. Ndio, mimi nimekusikiliza japo mtandao huku kwangu ulikuwa kidogo unasumbua.
Ndio, ndio.
ila naamini kwa wengine imekwenda vizuri. Kikubwa ambacho kwanza ni washukuru kwa wengine wote kwa kuweza kushiriki hii meeting yetu siku ya leo, na kwa hadi hapa tulipofikia tumeweza kuwa pamoja na wengine wote ambao tumeendelea kuwa pamoja. Kikubwa katika hili somo ambalo tumejifunza, nachotaka kuambia wote ambao mnasikiliza ni kwamba ni mojawapo ya vitu ambavyo tumekuwa tunavifanyia kazi na vimetuwezesha sisi mpaka tukaweza kufikia hapa tulipo kwenye baadhi ya vitu vingi, yani kwenye matokeo makubwa ambayo tumekuwa tunayapata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama utaweza kuchukua hizi vitu ambavyo amefundisha Coach Lazaro, zitakwenda kukusaidia sana kwenye biashara yako au kwenye kile kitu ambacho unakwenda kukifanya.
Shukrani sana.
Mimi nadhani nitakuwa na mengi ya kuongezea, ila ningependa kuambia kwamba kwa lile somo ambalo nitafundisha itakuwa ni wiki ijayo. Na tutaendelea kuwa pamoja, lakini naamini kuna vitu ambavyo tumejifunza na vitatuwezesha ili tuweze kuwa na meeting nyingine nzuri zaidi kipindi kijacho.
Sawa sawa, na nashukuru sana Mr.
Halo?
Nakusikiliza. Na kwa kumalizia,
Ndio, mimi nadhani nimemaliza.
sawa sawa, kwa muda ambao baki hii webinar tumeirekodi. Kwa wale ambao watahitaji kuweza kujifunza, tutaelekeza ni namna gani unaweza kupata webinar yote ambayo nimeweza kufundisha hapa, ili kama hawakuwepo waweze kujifunza kitu fulani ambacho wenzao wameweza kujifunza pia. Kwa hiyo mimi ningependa sana kushukuru kwa muda wako ambao ulikuwa nao pamoja na sisi katika siku ya leo, na ningeomba niweze kutakia wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana.
Aliingia agano hilo hajaolewa. Mungu akalimaki. Aliporudi kutoka porini, wale masista wakamkubalia, unaweza ukaenda. Mwaka uliofuata akaolewa. Mwaka uliofuata.